Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahda man shaa ila tariqil huda wa bayyana lana al-adab wal ahkam wa lam yatrukna suda wa faddalana bimillati al-islam ala sa'iril anam tafdila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwani fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Sadaqa Allahu alazim. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zanguni, ikiwa tupo ndani ya mwezi wa Shawwal ama jina lingine nasema mwezi wa mfungo mosi, ni juzi tu tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia tunaweza tukasema kwamba ni juzi tu tulikuwa tukiuimba sana mwezi wa Ramadhani, lakini umepita kalamhil basar, yani ghafla tu tayari mwezi wa Ramadhani umekwisha. Ikiwa ni hivyo, tujitambue na kujitathmini katika maisha yetu ya kwamba ile sehemu ya mwezi mzima ambao tulitakiwa labda mbele yetu kuna miaka miwili ya kuishi, ama kuna mwaka mmoja wa kuishi, ama kuna miezi 6 au kuna miezi 3, basi tutambue kwamba tayari kuna mwezi takriban siku 30 za Ramadhani zile zimekwisha, na hizi siku za Shawwal tulizokuwa nazo hizi tayari zimemega sehemu katika maisha yetu. Ndugu zanguni, ikiwa Ramadhani imekwisha na watu kuulizana ama waumini kuulizana na kujiuliza nafsi zetu wenyewe kwa wenyewe, je, hivi tumekubaliwa kweli matendo yetu? Labda kwa mpito wa haraka au kwa kasi ya mwezi wa Ramadhani ilivyokwenda, hivi tumekubaliwa matendo yetu? Majibu yake ni kwamba hayahitaji tupate wahai mpya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa majibu ni kujitathmini, kukuangalia ama kujiangalia wewe mwenyewe, ni vipi tangu Ramadhani imeingia na baada ya Ramadhani imeondoka, wewe upo katika fungu gani? Je, zile harakati zako ulizokuwa ukizifanya mwezi wa Ramadhani bado zinaendelea? Bimaana imemalizika Ramadhani, kuna sita tu Shawwal zipo, imemalizika Ramadhani, kuna kisomo cha Qur'ani kipo, imemalizika Ramadhani, kuna angalau rakaa mbili za usiku za tahajjudi zile zipo, imemalizika Ramadhani, ule wema na ihsani ulizokuwa ukizitenda, je, bado zipo? Ikiwa zipo, basi utapata majibu ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao kwamba wamekubaliwa saumu zao. Tunamwomba Allah tujalie na tufanye tuwe miongoni mwa hao kukubaliwa ibada hiyo saumu. Ndugu zanguni, Katika kudumu na saumu baada ya Ramadhani pia ni alama ya kukubaliwa saumu ya mwezi wa Ramadhani. Bimaana saumu bado hazijakuwa bado kikomo, ila mwezi wa Ramadhani umefika kikomo chake, lakini kuna saumu mbalimbali ambazo kwamba zinazoendelea. Na ili Allah Subhanahu wa Ta'ala utambue kwamba amekuwafikisha na amekupokelea ibada zako za saumu mwezi wa Ramadhani, basi ipatikane taufiki ya Allah kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema baada ya Ramadhani. Tuishi, tudumu na kutenda matendo mema baada ya Ramadhani, kwa sababu anasema inna ithbata ala taa huwa dalilu al-amali, yani kukubaliwa, kuthibiti katika toa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema huwa dalilu, hii ni dalili tosha peke yake ya kwamba matendo yako wewe yamekubaliwa. Lakini kama ikiwa ibada ya swala inakupita ya faradhi, kuna mchezo fulani, kuna shindano fulani, kuna jambo fulani ndiyo linalokuvuta kuliko ibada ya Allah, ndugu yangu, bado hukutengeneza mapatano yaliokuwa mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado saumu yako haijakubaliwa. Kama kuna vitu vinakuvuta vikakufanya kitu kile ni bora zaidi kuliko ibada ya swala, ukaswali kwa muda wako wewe mwenyewe unaotaka, kwamba nimeshamaliza kufanya jambo langu hili, nimeshamaliza kutizama vipindi vyangu kwenye TV, nimeshamaliza kutizama filamu zangu na michezo yangu, mpaka nimemaliza saa 11 12 ndio unakusanya dhuhuri na alasiri unaswali, inakuwa ni tarawehe nje ya Ramadhani. Rakaa 4 za dhuhuri na rakaa 4 za alasiri ni rakaa 8 hizo. Umeswali tarawehe sasa wewe nje ya Ramadhani, wala haipo hapo. Maana itakuwa ni maajabu akaja kutokea mtu akasema kwamba jamani, tuhimizaneni kuswali tarawehe mwezi wa mfungo mosi. Hakuna hicho kitu, kwa sababu tarawehe ni muda wake ambao maalumu ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini swala nyingine zipo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye kitabu chake, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, Allah huwazidishia wale ambao wameongoka, Allah huwazidishia uongofu. Umetaka wewe kuongoka, umetaka wewe upate salama kwa Allah, Allah hukuzidishia amani katika nafsi yako. Allah hukuongezea uongofu katika kutenda matendo ya kheri. Kila jambo la kheri ukitaka kulitenda, basi Allah anakufanyia wepesi katika kulitenda jambo hilo. Lakini kama utajitia uzito wewe mwenyewe katika kutenda matendo ya kheri, basi tambua kwamba katika mojawapo za dalili za kwamba saumu yako ilikuwa na matatizo ni kuto kupokelewa matendo yako. Na ni vipi? Kuwa mbali na mambo ya kheri, kuwa mbali na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoambia kwamba faljazau min jinsi al-amal, malipo yanalipwa kutokana na matendo uliyoyatenda. Tulijipinda sana mwezi wa Ramadhani, tukafanya khairati mbalimbali za kutoa sadaka, za kusaidia watu, za kuwahurumia wasiojiweza, za kuwatembelea hata mayatima, kuwasaidia wajane na kuwalisha watu mbalimbali, na kuwa wema kwa ndugu zetu wanasaba ama majirani zetu. Tulifanya yote haya, lengo ni nini? Ilikuwa ni kutafuta fadhila na ihsani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tukizipata fadhila za Allah basi tumepata radhi zake. Tukipata radhi za Allah tumeupata msamaha wa Allah. Msamaha wa Allah hautafutwi kwa kukaa tu, kwa kuzunguruka sehemu kwenye porojo kuongea. Tuutafute msamaha wa Allah na fadhila za Allah kwa kujituma katika matendo ya kheri baada ya Ramadhani. Ndugu zanguni, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, Matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yale yenye kudumu, ni yale ya uendelevu, ijapokuwa matendo hayo ni machache. Tulikuwa tunaswali raka ya 11 ama 13 ama raka 23 mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani hazipo hizo tarawehe, lakini zipo ibada za kukufanya wewe kwamba nimeamua ibada zangu mimi hizi za swala, ambao ama raka mbili ama raka nne ama raka kadhaa nikajipangia, hizi ni dumu nazo mimi, japo kwamba ni chache, lakini ikawa wewe umejichagulia kudumu na amali hizo. Mtume anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yale yenye kuwa na uendelevu, yenye kudumu, japo matendo hayo ni machache. Sasa ndugu zanguni, tumeingia katika miezi ya matendo machache. Maana yake huenda kwenye Ramadhani tulikuwa tunafanya matendo mengi sana. Kwa sababu gani? Ili tupate fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo kwamba ule mwezi wa Ramadhani yale tuliokuwa tukiyatenda ndiyo asili ya maisha yetu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika maisha hayo. Ule wema inatakiwa uonekane baada ya Ramadhani. Zile jitihada za kuwa na huruma na kusaidia watu ni baada ya Ramadhani zidumu. Ile Allah aliyosema kwamba la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia lengo la ucha Mungu, kwamba mkingwe na adhabu bana yapatikane. Tulikuwa tupo kwenye mafunzo ndani ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani sasa yanafanya kazi yale tuliodumu nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu, hebu tuweni ni waja wa Allah, ama tuwe ni watumwa wa Allah, tusiwe watumwa wa mwezi wa Ramadhani. Tukiwa watumwa wa mwezi wa Ramadhani, hii litapelekea kuto kufikia malengo na makusudio ya Allah kuileta Ramadhani. Kama Ramadhani imekuja kuwa ni funzo na ni somo kwetu katika ibada za somo, katika ibada za kusoma Qur'ani, katika ibada ya kufanya dhikri mbalimbali, madhkari mbalimbali, katika ibada za kusaidia watu, katika ibada ya kuwa na huruma, katika ibada ya kuwa na upole, katika ibada ya kujituma katika kila wema. Yote haya tunatakiwa tuishi nayo baada ya kuwa imeondoka Ramadhani. Lakini hata wiki mbili bado tayari tumesharudi kwa yale mawajadna alayhi abaana, tumerudi kwenye matatizo yetu yale yale tuliyokuwa nayo. Misikiti imekuwa imebakiwa na wenyeji, wageni wote wameondoka. Hebu tusiipe, yani tusitoe majina tukayapa nafasi katika jamii kwamba wageni wameondoka, wamebakia wenyeji. Huenda tukawa sote ni wageni, lakini hebu tuhimizaneni, tuambizaneni ukweli. Jamani, huu ndio mfumo sahihi wa Allah aliyotuumbia tuweze kuishi nao katika maisha yetu. Anasema Ibn Rajab kwamba katika mambo ambayo anasema minan nasi man la yaarifu tariqa al-ibada wa taa, kuna watu hawajui njia yoyote ile ya ibada iliyokuwa nzuri wala toa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawatambui umuhimu wa Ramadhani wala umuhimu wa saumu, wala hawatambui umuhimu wa sadaqa, wala hawatambui umuhimu wa kusoma Qur'ani, wala hawatambui umuhimu wa kuunga undugu na kadhalika, wala hawatambui umuhimu wa kuwa na tabia nzuri ila fi Ramadhani. Haya yote haya watu hawayatambui kwamba inatakiwa patikane nje ya Ramadhani. Yaani tumeyaweka haya ni special kwamba yako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anasema kwamba hili si jambo sahihi, wa hadha ma la yardahu Allahu li'abdihi, Allah hayaridhii mambo haya kwa mja wake, kwamba wewe unakaa miezi yote 11 unamwasi Allah, huna, yani wewe si mtu wa swala, wewe si mtu wa saumu hata moja, wewe si mtu wa sadaka, wewe si mtu wa kusoma Qur'ani, wewe si mtu wa kuunga undugu, wewe si mtu wa kuwa na tabia nzuri, ila mwezi wa Ramadhani tu. Allah hayaridhii matendo hayo, Allah hamridhii mja huyo katika matendo yake, isipokuwa kwamba haya yote yanatakiwa yafanyike na yapatikane ndani ya Ramadhani na kadhalika baada ya mwezi wa Ramadhani. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ana maneno alikuwa akisema pale inapofika mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani, ananadi huku akisema, ya laita shi'ri man hadha almaqbul fanuhanniyahu, natamani tutambue ama tumjue mtu ambaye ameifunga Ramadhani na amekubaliwa ili tumpe pongezi. Tutamani tumjue mtu ambaye amekubaliwa somo yake ili tumpe pongezi kwa kukubaliwa somo yake. Na vile vile wa man hadha almahrumu fanuaziyahu, na ni nani ambaye kwamba somo yake imerudishwa patupu, alikuwa si mtu wa kufunga, anahesabika kwamba alikuwa anafunga, lakini kwa matendo yake alikuwa si mtu wa kufunga. Bimaana hakuacha kauli zake chafu, hakuacha matendo machafu, na akaazimia kwamba mimi ikimalizika Ramadhani tu narudi kwenye matatizo yangu yale nilikuwa nimeyazoea kila siku. Anasema tumpe tazia huyo mtu, tumpe pole kwa kupatwa na tatizo hilo na janga hilo ambalo kajitafutia yeye mwenyewe. Hakuna anayejua kati yetu nani ambaye kwamba amekubaliwa matendo yake, isipokuwa kwa zile jitihada zako utakazozifanya za kujikurubisha kwa Allah baada ya Ramadhani, za kujisogeza kwa Allah baada ya Ramadhani, na kudumu na ibada na khairati mbalimbali baada ya Ramadhani. Hii wanasema nachoni ni bishara ya kwamba wewe ulikubaliwa ama umekubaliwa matendo yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwani fillah, inqada Ramadhan wa baqiya arrahman, mwezi wa Ramadhani umeshaondoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Mwezi wa Ramadhani umeisha, walakin baqiya albirru wal ihsan, wema upo. Inkana Ramadhani imeondoka, japo Ramadhani imeondoka, lakini matendo mazuri yale bado yapo. Yule tuliyokuwa tukimtendea yale yote mwezi wa Ramadhani ndiyo ana haki zaidi ya kuogopewa na kuabudiwa kuliko yule kiumbe wake Ramadhani ambaye kwamba alikuwa tukimwogopa na kumwabudu. Anasema qila li Bishri, aliulizwa mcha Mungu mmoja, bwana mmoja Bishri, anasema inna qauman yataabaduna fi Ramadhan wa yajtahiduna. Alipoulizwa akasema kwamba kuna watu wanafanya ibada sana ndani ya mwezi wa Ramadhani na wanajitahidi mno mwezi wa Ramadhani. Kuna watu ambao huenda hatukulala mwezi wa Ramadhani kumi la mwisho kabisa kwa kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa hiyo akaulizwa kwamba kuna watu kwamba wanafanya ibada sana mwezi wa Ramadhani na walikuwa wakijitahidi mno ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini fa idha nsalakha Ramadhan taraku, mwezi wa Ramadhani ukiisha tu utahamaki yale yote wameacha waliokuwa wakiyatenda. Alikuwa akiswali swala kwa jamaa akaacha, alikuwa akisaidia watu wana uwezo kaacha, alikuwa na visimamo vya usiku kaacha, alikuwa anasoma Qur'ani kaacha, alikuwa na kauli nzuri kwa majirani na kwa ndugu kaacha, alikuwa na tabia kemkem ambazo Allah anaziridhia zote kaacha. Qal, akasema Bishri, bi'sa alqaum la yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, ni waovu watu hao walioje, wasiomjua Allah, wasiotambua thamani ya Allah, wasiotambua nafasi ya Allah ila mwezi wa Ramadhani. Watu hao ni waovu kupita maelezo. Allah jamani yupo, Allah yupo. Idhan man kana yaabudu fi Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha, yule aliyekuwa akifanya ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, basi Ramadhani imekwisha. Wa kuridhishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja, kisa maarufu tunatambua, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, baadhi ya maswahaba, kila sahaba alipokea taarifa kwa namna alivyoelewa yeye. Kuna ambao walisema kwamba Muhammad hawezi kufa, Kuna ambao walisema Muhammad amekwenda kuongea tu na Mola wake kama Nabii Musa alivyochukuliwa kwenye mlima. Kuna ambao walisema kwamba huyu bwana amepumzika, labda amelala tu. Mmojawapo katika maswahaba watukufu wakubwa ni Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Alichanganyikiwa baada ya kusema kwamba Muhammad amekufa, na akasema atakayesema Muhammad amekufa, mimi shingo yake ni halali kwangu, nitamkata upanga wa shingo. Anajulikana Umar alikuwa ni nani? Hakuna aliyekuwa akinyanyua sauti, lakini Umar alikuja kulainishwa na aya za Qur'ani baada ya Sayyidina Abubakar kuja kutoka kwenye kutembelea katika mashamba yake ya mitende, anakuja anakuta watu wamekusanyika katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza, akapata habari kwa kuambiwa kwa umbali, akasema aingie moja kwa moja ndani kwenye chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamfunua Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake na akajua uso huu, hii ni sura ya mtu ambaye hayupo tena duniani. Anatoka nje, anawaambia watu, jamani, yeyote aliyekuwa akifanya ibada kwa ajili ya Muhammadi au aliyekuwa akimwabudu Muhammad, fa inna Muhammada qad mat, Muhammad amekwisha kufa. Wa man kana ya'budu Allah, yeyote alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah yupo hai wala hafi. Kisha akasoma maneno ya Allah yanayosema kwamba wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a. Maneno haya baada ya Abubakar kuyasoma, Umar anasikia habari hizi, Abubakar anazungumza, alisemaje? Kaanni lam atlu hadhihi alaya, kana kwamba katika maisha yangu sijawahi kuisoma aya hii ama kusoma aya hizi. Hivyo basi, kama tulikuwa tunafanya ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, ndugu zanguni, Ramadhani imeondoka, tumebakia na yule Allah wa mwezi wa Ramadhani, yule Allah ambaye kwamba katuletea mwezi wa Ramadhani, yeye ndio ambaye amebaki. Haikuwa Ramadhani ila ni kama mwezi wa Ramadhani, kama ni Shawwal na Dhulqada na Dhulhijja na Muharram na haluma jarra, japo kwamba zote zinakuwa kila mwezi unakuwa na shani zake na unakuwa na ubora wake na utukufu wake, lakini ni siku 29 na ni siku 30 zile zile. Hivyo kama tulikuwa tunafanya ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, Ramadhani imekwisha ondoka tayari. Lakini kama tunafanya ibada kwa ajili ya Allah, tunaacha maasi kwa ajili ya Allah, tunaacha machafu kwa ajili ya Allah, basi Allah yupo na wala Allah hatochoka kutulipa matendo mema na thawabu mpaka sisi tuchoke kutenda matendo mazuri. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tumuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatul abrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyid as-sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabb khulafa'i rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'id al-islam wal muslimin wa a'li bi fadlika al-kalimata al-haqq wad-din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrik wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha al-balada mutma'inna wa aminna fi awtanina wa la taftinna warfa maqtaka wa ghadabaka 'anna warfa maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma ighfir dhunubana wa dhunuba walidina Warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.